Tutakase mioyo na nia zetu, ukituondolea mbali mawazo mabaya, ili tuweze kukaribia katika maombi yetu, tukuabudu katika roho na kweli. Ubariki huduma yetu hii na ubariki kila mmoja aliyefika mahali hapa kukuabudu. Kwa kutukuza ewe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tangu milele na milele. Amen. Leo ni siku ya Bwana ya mwaka mpya, siku ya kwanza katika majilio, siku ya kuadhimisha mwaka mpya wa kanisa. Na tuanze ibada hii takatifu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Zaburi ambayo inatuongoza ni Zaburi ya 98 mstari wa 5 hadi ule wa 9. Zaburi ya 98 mstari wa 5 hadi ule wa 9. Tutasoma kwa kupokezana na ule wa 9 tutasoma wote. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi.
Kwa sauti za baragumu, shangilieni mbele za mfalme Bwana.
Bahari na ivume na vyote vijazavyo, ulimwengu na wakaao ndani yake.
Mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja.
Mbele za Bwana, kwa maana anakuja aihukumu nchi, atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa adili. Amen. Naomba tukae. Ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tunakuomba utujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuliazimisha utukufu na kuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumche na tumsikilize jinsi anavyotufundisha katika neno lake kusema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu.
Baba wa rehema, mimi ndiye maskini na dhaifu, na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi ndiye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Bwana anasema usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu halitaondolewa, asema Bwana atuhurumiaye. Amen.
Ni ukurasa wa 279, siku ya Bwana katika Majilio. 279, siku ya Majilio. Furahi sana e binti Kelele, e binti Yerusalemu. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Ni mfalme wa utukufu. Inueni vichwa enyi malango. Mfalme wa utukufu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumuombe Bwana katika amani. Ee Bwana, twakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, twaomba utuange nyumbani mwako wakuabudu na kukusifu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akawe nanyi. Leo ni siku ya Bwana ya kwanza katika Majilio. Aya ya siku inasema, tazama mfalme wako anakuja, ni mwenye haki naye ana wokovu. Tuombe. Ee Bwana Yesu, uliyekuja kwa unyenyekevu mkuu katika maisha haya yasiyodumu, twakusihi utupe nguvu zako, utulinde tusifuate matendo ya giza, tuvikwe silaha za nuru, ili siku ya mwisho utakaporudi kwa utukufu wa enzi yako, kwa hukumu walio hai na wafu, tufufuliwe kwa kuwa katika maisha yasiyo na mwisho Twakusihi uwe na kumiliki pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu daima na milele. Amen. Naomba tukae kwaya wa msifu.
Furahini katika Bwana Yesu siku zote, tena nasema furahini enyi watu wake.
9. Neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana. Amen. Hili ndilo neno la Mungu.
Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, tukiri imani ya mitume na mwamini
Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo, umoja wa watakatifu, ushirika watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele.
Sijasikia vigelegele kwa Bwana, vigelegele havitoshi kwa Bwana. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Ee Baba uinuliwe.
Anaweza, anatupenda, yeye anaweza, anaweza, Yesu anaweza, anaweza.
Wewe wala si kwa ajili ya mtu mwingine. Umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, umeinuliwa juu, Yesu.
Ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 24, kitabu cha Mathayo Mtakatifu 24 mstari ni ule wa 42 mpaka mstari ule wa 44, na tutaenda kusoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayekuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angelijua wakati wa mwizi atakayekuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjika. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyotazama mwana wa Adamu yuaja. Washarika tukae. Na ukikaa taratibu kabisa, ufungue na pamoja na mimi kitabu kile cha Zakaria, ikiwa tunaenda kuanza siku ya kwanza ya Majilio ambayo tunasema ni mwaka mpya wa kanisa. Tutaenda kufungua pamoja na mimi kitabu cha Zakaria, sababu tunaenda kuingia kwenye wakati wa Majilio tukimngojea Bwana wetu Yesu Kristo azaliwe. Kwa hivyo kwa wakati huu fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Zakaria mlango wa 9, mlango wa 9 mstari wa 9 peke yake. Zakaria nyuma ya Malaki, mwisho wa Biblia kwa nyuma, mwisho wa Agano la Kale kwa nyuma, tutakutana na Zakaria. Neno la Mungu linasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Pigie Yesu makofi. Siku ya leo tumepewa kutafakari kichwa kinachosema Bwana mtawala anakuja. Na sasa neno hili ilikuwa kwenye wakati tunasoma ile aya ya siku, tukaona hii neno nasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa haraka haraka ili tupate picha, kwa nini Yesu alitafsiriwa ya kwamba anakuja na kwa nini Yesu alitokea duniani. Lengo haswa la Mungu ilikuwa ni nini kumleta Yesu duniani? Sisi kama Wakristo tunapaswa tufahamu. Hebu tuangalie kitabu cha Malaki kwa haraka, Malaki 4 mstari wa 5 kwa haraka haraka, maana nitasema kifupi sana. Tuone jinsi ambavyo Malaki ambaye ni kitabu cha mwisho katika Agano la Kale anamtabiri ya kwamba tazameni, atakuja mtu fulani ambaye atatengeneza njia. Hebu tazama Malaki 4 mstari wa 5. Anasema hivi, hii ni ahadi na hapo panafungwa, yaani anatoa ahadi. Ukisoma Malaki 4 kuanzia mstari wa 5 ni ahadi inatolewa. Hebu tuangalie kwa haraka haraka. Anasema, angalieni nitawatumia Elia. Hii ni ahadi. Alafu kitabu inafungwa, inapita karibu karne 4. Mungu haongei na mwanadamu yoyote, asemeshani na mtu yoyote. Hakuna nabii aliyejitokeza hapo mpaka miaka 400. Tunamuona Yohana Mbatizaji anatokea, anasema tazama, mimi ni sauti ya mtu aliyenyikani. Hebu tazama kwa haraka haraka tu. Anasema angalieni, nitawatumia Elia nabii kabla hajaja siku ile ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya, na haijafika. Alafu anasema hivi, neno la mwisho kabisa, mstari wa 6. Anasema naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikapiga dunia kwa laana. Neno la mwisho kabisa kwenye Agano la Kale linatajwa laana. Hebu tazama, sisi Wamasai tunaogopa sana kitu inaitwa laana, maana tunaamini ya kwamba laana inafuatilia vizazi mpaka 4 5, na Mungu mwenyewe anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3, cha 4, cha 5. Sasa hebu tuone tu rehema ya Mungu siku ya leo tunapoingia katika Majilio.
Tunapoenda kuanza mwaka mpya wa kanisa, maana yake tunamuona Yesu kama shujaa aliyekuja kufuta laana. Haijalishi kuna laana iliyosemwa kwenye familia yako, haijalishi kuna maneno yaliyowahi kuzungumzwa mabaya juu yako. Laana ya mwisho ambayo Mungu anasema ataipiga, Mungu anakumbuka rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo katika kitabu cha Zakaria tunaona unabii nasema furahi sana. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tuna wajibu wa kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wajibu wa kucheka na kufurahi, maana tunaye mfalme ambaye ni kanisa. Na juzi mwinjilisti Jumapili iliyopita akasema wiki ijayo ni mwaka mpya wa kanisa. Na kweli leo ni mwaka mpya wa kanisa, maana tunaanza mwaka mpya siku ya leo kwa kumuona ya kwamba Yesu Kristo analijia kanisa lake. Ikiwa Yesu analijia kanisa lake, basi tufurahi. Furahi basi. Alafu na tunaona Yesu mwenyewe anavyokuja hapa duniani. Maana tunaenda kuanza mwaka mpya. Yesu anaunda timu. Timu ya kwanza anayeunda, tukisoma habari, nataka umfahamu Zekaria kidogo, alikuwa nani? Kwanza kabisa Biblia imetaja Zakaria, yani majina Zekaria, iko majina Zekaria zaidi ya majina 32 ambayo wanatajwa kama Zekaria. Lakini Zekaria huyu anayetajwa hapa ni mmoja kati ya manabii aliyejulikana sana katika kitabu hiki. Maana ya jina Zekaria ni mtu aliyekumbukwa na Bwana. Kwa hiyo ukimwona mtu anaitwa Zekaria, maana yake ni mtu aliyekumbukwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huyu Zekaria ambaye ni mwandishi wa kitabu hiki alikuwa ni wa ukoo wa makuhani, aliishi Yerusalemu baada ya Wayahudi kutoka uhamishoni kule Babeli. Na ukisoma vizuri utaweza kufahamu mwaka gani ambaye Wayahudi waliishi kule Babeli. Na alianza kutoa unabii wake akiwa kijana mdogo. Na watafsiri mbalimbali wa theolojia wanasema ya kwamba Zekaria alitoa unabii wake akiwa na miaka 23 kwa maelezo mbalimbali ya theolojia. Na anasema hivi, karibu miezi mitatu alikuwa akiwaonyesha wana wa Israeli kwamba kuna miaka atakayekuja mfalme atakayewakomboa. Na ndio hivyo hivyo ambaye Isaya, ndio hivyo hivyo Isaya alisema pia. Isaya alitaja hiyo habari. Isaya akasema ya kwamba atakuja Masihi atakayetukomboa kutoka katika utumwa. Maana taifa la Israeli lilikuwa kwenye utumwa. Kuna wakati wanachukuliwa wanapelekwa Misri, wanatumikishwa. Kuna wakati wanachukuliwa wanapelekwa uhamishoni Babeli. Lakini bado Mungu hakuwasahau. Kuna theolojia moja ambayo inaitwa theolojia ya mabaki. Kuna watu wachache ambao walikuwa wakimkumbuka Mungu. Kulingana na wale watu wachache, watu wengi walikuwa wakifanya dhambi. Kulikuwa kuna watu wachache ambao walikuwa wakimkumbuka Mungu. Mungu alikumbuka rehema kwa ajili ya wale watu wachache. Hebu mshangilie Mungu kwa hilo. Pigie Yesu makofi. Hata hapa kanisani kwetu hapa tu. Kwani wote tunakujaga fellowship? Wanayetuombea mafuta kwenye fellowship wako watu wawili tu au watatu. Lakini kwa ajili ya hao watu watatu au wawili Mungu anakumbuka kurehemu. Kwa tafsiri nyingine, Wayahudi waliweza kutengeneza ndama, wakamsahau Mungu. Musa anapotoka mlimani anakuja kutazama taifa ambao amekabidhiwa kufikisha katika nchi ambayo ni nchi ya ahadi, anakuta wengine wameshaasi, lakini kulikuwa kuna wachache ambao walisema sisi hatutaasi, maana tunamkumbuka Mungu aliyetutoa katika nchi ya Misri. Kwa hivyo hatutaasi. Mungu akakumbuka rehema kwa ajili ya wale wachache. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya wachache wanaoomba kwa ajili yetu. Wewe unaombewa lakini hujitambui. Wako wachache wanaoomba kwa ajili yako. Wachache tena. Sisi hapa tuko zaidi ya 50, lakini unakuta kuna watu wawili watatu wamesimama kwa ajili ya kutuombea rehema kwa Mungu kila siku, kila saa, wakituombea msamaha. Sisi tumestarehe, lakini tunaishi kwa ajili ya neema ya watu wawili. Hebu mshangilie Mungu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya hao watu wawili wanaoomba kwa ajili yangu. Pigie. Alafu muombe Mungu akuwezeshe kuona watu wengi wanaokusaidia kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisoma habari za Yesu, Yesu hakuwa hata na hata mmoja katika ile timu yake. Yesu aliunda timu. Nimesema Yesu aliunda timu. Alikuwa na timu ya watu 12. Yaani maana yake unapoenda kucheza uwanjani, kama hauna watu wa uhakika wa kucheza nao, ujiandae kufungwa magoli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuwa tayari, hakuwa tayari kufungwa magoli, maana aliwaandaa watu. Pamoja na kwamba katika wale wale watu wako wengine ambao walikuwa wasaliti ndani yake. Lakini Yesu hakuwatazama wale wasaliti, aliona ya kwamba katika usaliti huu Bado litasimama imara, na wako wengine ambao walisimama imara katika wale 12. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hivyo unapokutana na msaliti, unapokutana na hasimu yako, hata Yesu alikuwa na mahasimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hasimu ni adui yako ambaye hakuwazii mema. Kila siku anafikiri uangamie. Lakini Yesu yeye anakuwazia mema, na siku ya leo anakuambia furahi, maana ndiye mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi kama Wakristo, kama washarika, siku ya leo tunakumbushwa basi, ikiwa Bwana mtawala anakuja, ujumbe wa Zakaria kwetu leo ni ujumbe wa faraja, ya kwamba tazama. Kwanza anatuambia furahi, furahi. Siku ya leo mwaka mpya wa kanisa tunaambiwa tufurahi. Anasema furahi kwa sababu mfalme wako anakuja kwako. Alafu anasema, yaani anatoa maneno ya faraja, ni mwenye haki. Alafu anasema ni naye ana wokovu. Hebu mshangilie. Asifiwe. Tunaupokeaje wokovu wa Yesu katikati ya maisha yetu? Tunaupokeaje? Siku ya leo tunaupokea kwa furaha. Ikiwa tumeanza mwaka mpya wa kanisa, tunapokea mwaka mpya huu wa kanisa kwa furaha, kwamba Bwana anapolijia kanisa lake tufurahi, kwa sababu Mungu alipouliza ni mtume nani ili aende kule kuwakomboa wanadamu, ni mtume nani? Sijui kama mnaelewa hiyo neno kwamba ni mtume nani. Alafu anasema nitakwenda mimi mwenyewe. Alafu anauvaa ubinadamu, anaishi kama mwanadamu wa kawaida kabisa. Anasikia njaa, na wakati anasema nimehisi kiu, wakati anaelekea msalabani anasema ninahisi kiu. Mwanadamu yoyote anahisi kiu. Hebu mtazame tu Mungu anavyovaa ubinadamu kwa ajili yako, alafu mshangilie rohoni mwako. Na ndiye maana Daudi akasema, he Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Yaani Mungu, Daudi anajiona yeye ni mtenda dhambi, alafu anamuona Mungu ni mtu wa thamani. Na sisi tumuone Mungu ni mtu wa thamani kwa sababu ametuthamini na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunafundishwa nini basi?
Ikiwa sisi ni Wakristo, tukubali kutii na kusikiliza yale maagizo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametuagiza. Na neno la mwisho anasema enendeni, enendeni. Hamtaji mtu yoyote, anakuambia hata wewe enenda. Hajasema ya kwamba mchungaji aenende, hajasema mwimbaji aenende, hajasema mzee wa kanisa aenende. Anasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa sababu sisi tumeamini. Na aendelee kututia moyo katika kazi yake. Amen. Uwe pamoja nasi Yesu. Amen.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.